So divine ways. Somebody say with me, Timtum. Andika hiyo chini, Timtum Halev. Just write it down. You will deal with it later. It's a very important statement, Timtum Halev. And that's what I want to talk about. Timtum. T-I-M. Then tum. T-U-M. Ni neno moja, Timtum. And then Halev. You can say ha or ha. Halev is C-H-A-L-E-V or H-A-L-E-V. That is a very deep statement. That statement comes from my personal experiences. I find that there are times in my life when I'm spiritual, and the other times I am not. I know that's not, doesn't sound like a good thing to say, especially kama wewe ni mhubiri natakiwa tu kuwe mtu ya Mungu 24 hours. Si kweli. Kuna masiku ambazo hata mimi sioni vision yoyote, hata nikiomba sisikii kitu, vitu zinakaa dull. And sometimes those seasons happen in a meeting. Naweza kuwa kwa mkutano kama hii, I can struggle, struggle, struggle na bado nisiconnect. A part of me dies or refuses to connect. Na kama simu yako, kuna simu sometimes unaona tu ina hang na unaongea na mtu. Mtu anaanza kuambia hello, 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 umeenda, hello. Na uko nayo na jina yake imeandikwa na mnaongea. Na something happens. It's some kind of strange interference. So hizo vitu wakati zilianza kufanyika, nilianza ku research, ku find out what are the times, what happens on that particular day. Nini imefanyika? Hata mtu anaweza kuja kwangu na dream. Nasikiliza hiyo dream na hata sijui nini inaendelea. Sina interpretation. There are other times unakuja kwangu na dream na ukifungua mdomo ukianza kuongea na kumalizia hiyo ingine. I think my family members can understand that better. Nikaanza kufikiria kwani inafanyikanga aje? Sometimes unasikia umejiconnect kwa haraka, sometimes unasikia hapana. Na ilianza kitambo, I'm talking about 84 huko. So with time nikaanza kuperfect, kuanza kujifunza, oh, when this happens, when I do this and this, when I eat this particular thing, when I wake up at this time, when I pray at this moment, when I pray in this way, it kind of changes things. It affects the way I am running my life. Na hizo ndio zinaitwa ways. Just in case you are looking for something strange. Hizo ndio zinaitwa ways. Ukiangalia maisha ya Paulo wakati anaandikia Timothy, anamwambia about his ways. Paul had certain ways of doing things. Ways ni methods, ni systems, ni patterns ya kufanya mambo. Is anybody getting anything here today? So I found out that there are times if I wake up and wash my hands and wash my face and go to the prayer room, I will see the day. If I wake up, I don't wash my hands, I don't wash my face and run to the prayer room, I am ignorant of any activity in that day. Sikuwa najua, lakini nilianza ku research tu nikiona, okay, niliosha mkono, nikanawa uso, nikaenda kwa hii room kuomba na ikakuwa clear. Aya, leo sijanawa, nimekimbia kwa sababu nimechelewa, mambo imekuwa ngumu. Sasa nikajifunza kwamba nikiamuka nioshe mkono na ninawe uso. Sasa Mungu akaanza kunifunza tu vitu tudogo tudogo.
I found out that that works for me. Those are called ways. Hey, zinaitwa ways. Na hizo ways zinapatikana through observation. You have to live with somebody. That's why discipleship cannot be online. Unaishi na mtu, una watch. Yesu alikuwa anakaa na watu wanamuwatch, alafu anafanya yenye. Alafu Yesu naye alikuwa na watch the Father. I see the Father do. Are you understanding these things? So very simple matters, but they make a whole world of difference. Then I also discovered that there are certain people, members of my family, if they are the first people I will see in the morning, then there is a system of prophecy that will work. And there is another part of prophecy that won't work for me. So inakuwa tu nikiamuka asubuhi kuna mtu fulani ninge prefer kukutana na yeye na si mtu mwingine. Are you understanding me? And some of them are not even serious people. Unajua ukiwa na families unajua unakuanga na watu ya aina yote. Some of them are not serious people, but somehow ninapata kwamba that instruction to meet that particular person and that feeling, that understanding that meeting that particular person opens up a certain system ya prophecy. Inakuwa away. You get me? Now, it has taken me more than 35 years to understand who I am myself. Yani kujielewa, kujua kwamba vitu zenye zinafanya for me ni hii na hii na hii na it has taken me 35 years. I wish I had a teacher. I wish I had somebody mwenye ningefuata. You can have a Bible and you are not spiritual. Because knowing the Bible does not cause you to be spiritual. Si ndio? Huh? Praying does not make you spiritual. You can pray and think evil at the same time. So it does not make you spiritual. There is a certain engagement yenye inaunda mtu akue mtu tofauti. Na hizo ndio zinaitwa ways. Hizi ways sometimes zinasumbua watu, wengine wana imitate. Umeona kuna wahubiri wengine wanakujanga, amevaa nguo, anaunda nguo zinakaa aina fulani, anakuja nazo. Akihubiri kuna vitu zinafanyika kwa sababu it's related pia na hizo manguo. We nao unaenda unashona. Ati uliona mhubiri na unaanza kufanya sarakazi kama zake. But really nothing happens. Because kuna vitu zinaitwa ways. And every ministry has got those facets. Iko na hizo ma images. Now, if you nimewaambia sasa mimi nikitoka hapo nisinawe mkono, nisinawe uso, niende kuomba tu na nianze kung'ang'ana. Ninaomba kweli, naweza omba hata 2 hours, lakini the problem is that there are certain connections zenye sitapata. So there are certain actions that you can do in life and they timtum halev, they dull your spirit. Tayari nimekudefinia hiyo timtum halev ni nini. They make your spirit dull. Spirit yako inakuwa dull, yani huconnect vitu haraka kwa sababu ya hali ya maisha, mitindo za maisha. Tunaweza sema namna gani? Yani tukisema hali ya maisha namaanisha nini?
Matendo ya kawaida tu ya life, like how you wake up, how you greet people, who you meet, how you open your doors, how you use the bathroom, how you approach the eating table, how you arrange your tables at home and all those things. Ni vitu mingi. So hizo vitu zote zinaweza contribute to the aliveness of your spirit. And not just aliveness, which kind of alive, being alive. Kama mimi naweza kujiset in a way that I can understand all my relatives. Naweza kujiset tu wiki moja. Ama niamue na deal na mapasta. So you have to have some customs. So hizi customs ndio zinatufanya pia tuko na hii custom ya mapassover na manini. Hizi zote ni za Mungu sasa. Sasa Mungu anataka kukufanyia vitu fulani, akutoe mahali fulani, akupeleke mahali fulani. Sasa anakuleta kwa sherehe fulani, anakuongelesha hapo, anakupatia mwelekeo, anakupatia Apostle Martin called them beacons. Mambo imefika hapa, tunatakiwa kuturn kuangalia hivi. You will be shocked at how much of your ministry is going to take a turn because of this meeting. Wewe unaweza kuwa mjinga usiunganishe hiyo na Passover. Ndio sababu watu watakiwa kuenda to anywhere. If something has been declared to you over the Passover, inaweza fanyika kwa your life, and then you relocate and the past comes back. You understand what I'm talking about? Hamuelewi. Watu hapa mnaelewa? Kitu inaweza kuwa declared kwako kwa hii Passover. Kwako tu inadeclarewa tu, this is where you are going, this is what God is doing for you, and it happens and it begins to manifest, and then you relocate. Wakati una relocate unaenda mahali hiyo vitu hakuna hiyo sauti, hakuna hiyo, what do we call it? There is, that halev does not exist. The halev becomes timtum. It dulls your spirit. When your spirit is dulled, now it cannot engage with the same declarations that have kept you. Now they become hearsay. Inakuwa tu story. Ndio unasikianga watu wanasema nimeenda hizo mikutano, hakuna kitu inafanyika. What are your ways? What are your ways? Timtum halev. Dullness of heart. It comes from lack of having ways that can maintain what you have received. Come on. There are certain ways that help you maintain what you have received. But the question is, on which way are you? Ndio zinaitwa ways. Sasa hizo ways zinaanza kukubadilisha where you're going next, what you're doing. That's what feasts are all about. They are beacons. They are signboards. I show you direction. But there is a way you have to be on. Kuna siku nilipata mhubiri mwingine anaombea tu watu wenye wako na ugonjwa wa mguu peke yake. Si ndio? Kuna watu wa aina hiyo na kuna kitu inawafanya wafanye hivyo. Don't criticize them when you get there. Walikutana na Mungu kwa njia yao. Just relax, endelea na maisha yako pia wewe nao ukutane na Mungu. Na nimewaambia hii inaanza kwa urahisi sana. Inaanza kwa kufuata mtu. Alafu una divert, unakuwa branch. Ways are very important. Wayahudi wako na some very funny practice, eh? Like this season now. This season there is a lot of meat eating. Can you imagine these guys wanafikanga mahali like this Passover, Wameuza paka mafriji yenye ilikuwa imewekwa vitu chachu. Wameuza fridge. Wayahudi, I went to one of the guys' homes. Ako na fridge tatu. Kuna ya vegetables, kuna ya dairy products, na kuna ya others. And there's no way kitu ya dairy itakuwa mixed. Na Myahudi hawezi leta nyama kwa meza na kuleta maziwa. The ways of a person produce certain results. So it's important to know that kuna vitu specific yenye wewe unaweza kujifanyia.
Hili neno ni Yesu Bwana wetu.